Mmoja anaitwa Heaven Light Minja anasema wasanii wengi wa kike wana watoto. Je, kwa upande wako una mpango gani kuhusu kuzaa?
Okay.
Mm.
Dream yangu mimi ni kuzaa watoto wanne kama alivyozaa mama yangu. Sijui ni kwa nini hicho kitu kipo kichwani sana.
Mm.
Lakini sasa ni kutokana na mahusiano ambayo mtu unakuwa nayo. Unajua ukiwa ushapitia kwenye mahusiano mbalimbali, unakuwa unamjua sana mtu, unamsoma sana mtu. Kwa hiyo kama unamsoma mtu zaidi, sio rahisi sana kukimbilia kubeba mimba, kwa sababu labda dream yangu mimi ni kupata watoto baba mmoja na mama mmoja kama alivyofanya wazazi wangu.
Mama. Okay.
Kwa nini? Sio kwamba waliopata watoto na wazazi wanaume tofauti labda hawafai au vipi, hapana. Ila tu kila mtu ana malengo yake. Mimi malengo yangu ni kwamba nataka kupata watoto kwa mwanaume mmoja, lakini labda kama kwenye mahusiano tu ambayo hata sijapata mimba, labda yule mtu namuona haeleweki, anazingua, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Je, nitajaribu kumpa mtoto mmoja? Kimpa mtoto mmoja, moyo wangu mimi najua siwezi kuvumilia matatizo, kwa sababu kwanza niko busy sana na kazi na nawaza sana hela. Sijawahi kusema kwamba ni concentrate kwenye kuwaza mapenzi. Natamanigi kweli niwe na hiyo guts ya kusema kwamba niwaze mapenzi.
Okay.
Sijawahi kusema eti kwamba eti niumie. Nitaumia, haiwezi kupita mwezi, nitaendelea na maisha yangu.
Okay.
Sasa kama nitakuwa nimezaa na huyu mwanaume ambaye haeleweki, alafu nimezaa mtoto wa kwanza, akaja mtoto hata hajakua hata hajamaliza kunyonya, anazingua, ina maana mimi ninavyojijua siwezi kuvumilia.
Mm. Mm. Mm.
Dream yangu watoto wanne hapo kwanza haitatimia, au hata kama itatimia nitakuwa nimeifedhesha moyo wangu na nafsi yangu.
Haitatumia, yes, yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiukweli kinanichelewesha kuzaa, lakini natamani sana kuzaa.
Okay.
Unaelewa? Alafu mamangu pia anataka sana mtoto, ila nikishindwa kabisa, nafikiri nitajitahidi nifunge macho, hata kama mtu haeleweki, nitazaa tu hivyo hivyo.
Kwa unachelewa kuzaa kwa sababu unahitaji ndoa au unahitaji mtu wa kutulia naye?
Ndoa sio watoto. Unajua unaweza ukaingia kwenye ndoa lakini pia ukawa kuna matatizo, lakini mahusiano tu yakawa ni mazuri kuliko hata ile ndoa yenyewe.
Mm.
Kwa sababu mimi sijawahi kuona mtu ameingia kwenye ndoa alafu akaisifia ile ndoa to the maximum, yani akaisifia kama ile siku ile ya harusi wakati anasherekea na
Yeah, yes. Yeah.
kuwatambia wake waliopita nini nini, umeelewa?
Mm.
Sijawahi kuona hizo furaha. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa haupo kwenye ndoa lakini ukawa na amani kuliko hata ukiwa kwenye ndoa. Kwa sio kama mimi nahitaji ndoa. Kwanza ndoa ningekuwa nahitaji, nahisi ningekuwa nimeshaolewa hata tatu.
Mm.
Lakini sio kama nahitaji ndoa, mimi nahitaji amani ya moyo. Na labda ujanja wangu ndio unaniponza zaidi kila mtu, yani kugundua mtu mapema na kukaa pembeni. Sijui umenielewa?
Okay.
Ya, lakini sasa itafika mwisho itabidi sasa mtu usiwe mjanja sana, ujifanye tu mjinga ili mambo yaende.
Swali la kizushi kwa haraka haraka katika mastaa wa Tanzania ambao wamelikuwa wanaweka mahusiano yao wazi, wewe umelikuwa ni mmoja wao wengine, lakini kwa kuangalia haraka haraka yamekuwa ni mahusiano ambayo hayadumu sana. Labda baada ya mwaka, miezi kadhaa, unakuta unaamua tena kuweka wazi kwamba haunayo tena yale mahusiano. Unahisi ni kwa nini mahusiano yako labda hayadumu kihivyo? Na je, kuna tatizo lolote ambalo linasababisha mahusiano yako yasidumu?
Okay.
Mm.
Mimi kwa experience yangu, kwa sababu ndio nilipotoka.
Mm.
Kwa experience yangu mimi nafikiri kwamba ni udhaifu wangu. Mimi napenda sana, najua kupenda. Yaani kama sio Mchaga, yani kama mtu wa pwani au sio wa wapi, najua sana kupenda.
Okay.
Alafu sijui kudanganya kwenye mapenzi, sio, umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo najikuta napenda ile too much mpaka nakuwa open, umenielewa?
Okay. Mm.
Na hata ikitokea ikasema kwamba nitajifunza huyu ni naye nitamficha, nakuwa nashindwa, sio, umenielewa?
Mm. Okay. Yes.
Lakini pia na tatizo moja, kipaji nitakachokivumbua mimi, basi mtu anataka kukijaribu kile kipaji akajua labda mimi nafaidi sana, kumbe mimi ni yani ni imetokea tu kwamba yani huwezi kuwa kama mimi.
Mm.
Hata ukivamia mahusiano yangu, ukaingilia mahusiano yangu, hayawezi kuwa kama mimi.
Okay.
Huwezi kupendwa kama mimi, itakuwa ni tofauti. Kwa sababu hujui mimi napambana vipi mpaka yule ananipenda anakuwa hoi kabisa, sio? Umenielewa? Kwa hiyo nina ile tatizo la kwamba mtu akitaka kujua, akitaka yani Jackie, yani unajua anadate na huyu tumkomeshe, yani nina hicho kipaji.
Yes, yeah. Yes.
Umeelewa? Yani na hicho kipaji cha kukomesha, ya kule mtu anataka kunikomesha.
Yes.
Na mimi ukitaka kunikomesha, naacha unikomeshe, uingie ukajionee, umeelewa? Kwa sababu wewe unaweza ukaona kwamba labda mimi nafaidi sana au sijui ni vipi, umeelewa?
Yale unayokutana nayo. Yes.
Kumbe najua mimi mwenyewe, umeelewa? Kwa hiyo unakuwa unaacha tu, na ikishaingia mapenzi yangu, yakishaingia vitu kama hivyo, siwezi kuendelea.
Yeah. Yes. Okay.
Umeelewa? Yani siwezi kuendelea.
Yes.
Kwa sababu gani kwanza?
Yeah.
Kwa sababu gani nililie mapenzi, niumie juu ya mapenzi? Yani niendelee okay, nitalia as mwanamke kwa sababu nitawaza kwamba da, sasa nitaachana na huyu, nitakuwa na huyu, sio? Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nitaumia ya kwanza, nitaumia ya pili, ya tatu sitoweza, kwa sababu mimi sioni sababu ya kupigana kwa ajili ya mapenzi.
Mm. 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 Yes.
Yaani sioni sababu ya kugombana kwa ajili ya mapenzi, sio? Umeelewa?
Yes.
Ya, kwa hiyo nafikiri hilo swali langu litakuwa limekutosheleza. Yaani ni kwa ajili hiyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Anaitwa Zainat Msita anasema anapenda kukuuliza Harmonize amekuimba hadi katika nyimbo zake. Uone ulivyomwacha au mlivyotengana haikuwa sahihi?
Anyway, unajua kwanza mashabiki zangu nitakuwa nawaonea sana nikisema kwamba sitaki kumuongelea huyu mtu.
Mm. Mm.
Sitaki kuongelea hili jambo kwa sababu huwaga sipendi kumuongelea mtu ambaye hayuko chini ya himaya yangu.
Mm. Okay.
Unajua huyo kaka sasa hivi hayuko chini ya himaya yangu.
Yes.
Kwa hiyo mkiwa mnataka nimuongelee sana, na kwa kidogo pia mnanikosea, lakini kwa kuwa pia mashabiki zangu mnataka kujua, basi sina budi, itabidi tu nifanye hivyo. Lakini kiukweli sikupenda kabisa kuongelea mapito. Mimi sipendagi kuongelea vitu vilivyopita.
Mm.
Ila naomba tu mjue na ujue wewe shabiki yangu ulioniuliza hilo swali kwamba yani sijuti chochote, sijui eti nini nyimbo, sijui ilikuwa hivi ilikuwa hivi.
Mm. Mm.
Yaani namshukuru pia Mungu kwa kunipa huo moyo kwamba nikisema no ni no, ikipita imepita na haiwezagi kurudi nyuma.
Mm. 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 Mm.
Na hata kama nikisema yani niongee yani kwamba eti like nyimbo, unajua labda ndugu zetu hawa ambao hawapo kwenye hii industry yetu, ustar, wanaweza kuwa wanafanya vitu vingi sana ambapo sisi hatuthubutu wala hatujawahi kufanya, ila kwa kuwa ni Wolper basi mtu atajudge au atajiuliza hivi, jamani, basi itakuwaje?
Yes. Mm. Yes.
Yaani walikuwa wako pamoja kila sehemu pamoja, sijui yeye amemwimbia nyimbo, sijui, umeelewa? No, yaani hivyo vitu vipo tu.
Okay.
Watu wanaingia kwenye ndoa, mtu anaolewa, harusi kubwa, leo kesho anaachika. Sema mimi mahusiano tu, hapana. Yaani mimi naona ni kama like kama nini, sijui nitoe mfano gani.
Mm. Mm.
Naweza nikatoa mfano mbaya alafu nikawakwaza baadhi ya watu, lakini mjue tu kwamba Jackie wenu nina amani kabisa na maisha yanaendelea. Yani nina amani kabisa kabisa kabisa, yani nina amani ya moyo na maisha yanaendelea.
Mm.
Ninachojaribu sasa hivi kukifanya ni kumtengeneza Jackie awe Jackie imara na Jackie mzuri zaidi ya mliyemzoea.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Sharifa Juma anasema wamependeza dada, Mungu akuongoze. Huyu anaitwa Mbogora Mabwega anasema kwa nini mastaa wengi hamtulii na mpenzi mmoja? Ili Jackie amelijibu hapo, amesema naweza kumrudia.
Kwa ajili tu wanatuona bwana, afu matatizo tunakumbana nayo hawayajui. Kuna mtu asiyopenda kutulia na mtu wake mmoja? Haiwezekani.
Inategemea, kuna wengine wanaga ile mudi ya kutulia.
Sasa muda ya kutulia, kama una muda ya kutulia huwezi kupublish, yani huwezi kufanya mahusiano yako yakawa open kama hutaki kutulia. Yaani mtu anayetaka kutulia ndio anayefanya open.
Kwa sasa kama hutaki kutulia lazima uwe chini kwa chini, kwa sababu unapiga mechi nyingi za kona kona.
Helga Betty Mena anasema unatamani kuwa nani baadaye?
Tamani kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini kupitia nguo, sio biashara nyingine.
Hujawahi kutamani kitu tofauti na hicho?
Modo.
Uwe model.
Yes.
Okay. Kwa mavazi yako kawaida au kwa watu wengine?
Mavazi yangu, yani mavazi yangu sana sana, kwa sababu huwa najijulia mwili wangu. Yeah. Ikitokea mtu ambaye anajijulia mwili wangu ni sawa, lakini zaidi napenda kuwa modo kwa stuff zangu, nguo zangu mwenyewe.
Okay. Milaji Rajabu anasema kwa nini uliachana na Dalas?
Siwezi kusema kwa nini, lakini ilikuwa ni matatizo between mimi na yeye na hatukuweza kuendelea. Yeah.
Paul Thomas anasema una mahusiano yoyote kwa sasa?
No. Sasa hivi naona nifanye tu kwanza kazi kwa kweli. Yaani nakuwa niko busy sana, nataka nifanye kwanza kazi. Mahusiano kama yatakuja, yatakuja baadaye na kuyajua kama yaani itajulikana, itajulikana, kama yatakuwa ya siri, yatakuwa ya siri, lakini kwa sasa hivi nipo tu single mimi kama mimi.
Hauhitaji mahusiano yoyote kwa sasa?
Hapana.
Hata kama ikitokea mtu akaja mtu ambaye unamuona anaeleweka,
No, no, no. Siwezi kuona naeleweka kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi nitakuwa nimepanic.
labda kama baada ya muda gani? Labda kama baada ya muda gani?
Inakuja automatic, inakuja sababu ama mtu anaweza kuishi bila mpenzi. Inakuja, itakuja taratibu. Wakati mimi nimesharuhusu moyo wangu, nimesharuhusu akili yangu, yaani nimesharuhusu mwili wangu, kila kitu changu kupokea mahusiano, itakuja.
Miraji Rajabu anasema kwa nini unabadilisha dini mara kwa mara kwa ajili ya mapenzi?
Mimi sikuwahi kubadilisha dini.
Kuna mahusiano moja ambayo uliwahi kubadili dini
Hayo ni mambo yetu sisi wasanii tunayajua sisi wenyewe tunafanyaga nini mpaka nyie mjue kwamba tumebadilisha dini, lakini sikuwahi kubadilisha dini.
au ilikuwa ni moja ya kiki?
Ndio maana nasema mimi sikuwahi kubadilisha dini. Kwa hiyo hata watu wakinitukana kuhusu dini nawaangalia tu.
Oh.
Mimi najua dini yangu mwenyewe, najua kama nina dini gani basi.
Okay.
Yeah.
Oh, jamani mmesikia Jacqueline hakuwahi kubadili dini. Kwa hiyo issue za kwamba alibadili dini zipigwe chini. Jackie hii hukuwahi kuzungumzia leo, umeona kwa hiyo hakuwahi kubadili dini.
Wamezidi bwana.
Ilikuwa ni moja tu sehemu ya kazi zake. Jackie, umewahi